Mtazamaji wa Ayo TV, tuko katika hospitali ya Ocean Road na siku ya leo timu ya Jua Kali ikiongozwa na mtayarishaji wake Director Lamata wameamua kuja kutoa msaada kwa wagonjwa ama waathirika wa saratani, yani kansa kwa ujumla, na wana msaada wao wameungana na wadau wakiwemo wasanii mbalimbali, haswa wasanii wa Jua Kali ndo wenye kampeni wenyewe. Lamata, hongereni.
Asante, nashukuru sana.
Tuambie Watanzania nini mmekifanya, msaada wa namna gani na kampeni ilianza kwa lengo lipi?
Yaani sisi tulianza tu ni kwa ajili ya tamthilia ya Jua Kali. Ndani ya story kuna hilo tatizo la kansa, kuna mtu anaumwa kansa pale, lakini jinsi watu walivyoipokea ile story wakaipokea kwa ukubwa. Kumbe watu wengi majumbani wa Tanzania wana wagonjwa ambao wana kansa. Kwa hiyo ikawa ni kitu kikubwa, ikawa nesi kubwa, kwa hiyo hadi ikafikia hatua wenyewe wa Tanzania wakasema jamani, Lamata sisi tukafanya kitu. Wao ndio wameanzisha hii idea. Lamata sisi tunafanya kwa sababu mimi nilianzisha challenge ya kunyoa nywele kwa ajili ya kuonyesha love. Lakini watu wakasema si wengine ambao tutashindwa kunyoa nywele tufanye nini, tuchange basi, wengine si tutoe damu. Nikaona okay, hichi kitu kubwa. Basi tu watu wamechanga, kama unavyoona hivyo vitu viko hapo. Ni Watanzania pamoja na timu nzima ya Jua Kali, DSTV kwa pamoja wote tukawa pamoja hapo kwa ajili ya kusaidia.
Okay, so far mmeshajua ni mchango ama ni msaada wa namna gani ambao umekamili umefika mmeuleta?
Ya, tulikuja hapa wakatuelezea kitu wanachohitaji, tumeleta baadhi ya vitu na vingine tunaendelea kwa sababu bado hii project inaendelea kwa muda mrefu, tutaendelea hivyo.
Okay.
Ya.
Thamani yake mmejua ni kiasi gani jumla mmekusanya?
Ujue yani siwezi kusema thamani kwa sababu vitu ni vingi, lakini pia kuna watu wameleta leo leo wengine. Yani kwa hiyo baki kusema ni hesabu hapa niweze kuelezea kwa hapana sitaweza. Ila tulivyoweza ndio tulichokileta.
Kampeni imepewa jina gani?
Sisi fight cancer, awareness is power.
Okay.
Yeah.
Na kwa kumsaidia Mtanzania itakuwa endelevu ama itaishia leo leo hapa hapa?
Iniendelee, ndio maana tunaendelea kwa sababu bado vitu vingine wanavyohitaji bado hatujaweza kuvimudu. Kwa hiyo tunaendelea kuchangisha kila siku mpaka tutakapokamilisha. Na bado tutaendelea hivyo kwa sababu wagonjwa bado ni wengi na wanahitaji msaada. Tena hasa hasa tunachokifanya ni kuhamasisha Watanzania kuja kupima kabla ule ugonjwa hujakuwa mkubwa. Hicho ndio kikubwa tunachokifanya. Ukiachana na michango na vitu, kwa sababu kikubwa kinachotakiwa kwenye ugonjwa ni kuuwahi. Ukiuchelewa basi. Kwa hiyo hicho ndio tunachokitaka kukipigania kwa sasa hivi.
Okay.
Ya watu kupima afya zao ndio tunachokipigania.
Sini yako ile ni sini endelevu ama ndio sini
Niendelee, vinaendelea. Na ina story ndefu. Na hiyo story ni true story ya mtu iliyomtokea, ndio maana tumeamua kuifanya. Kwa hiyo matukio yatakuwa yanaendelea kwenye Jua Kali ya huyo mtu, ni mtu ambaye alimtokea ukweli. Kwa hiyo pale tutakuwa na fundisho kubwa sana litakaloendelea kwenye ile story.
Okay. Na endapo itatokea sini ile ikaishe au story ikaishe, Lamata ataendelea kufanya hicho anachokifanya kwa sababu mwingine atatamani iwe ndo foundation, iwe ndo taasisi, iwe ndo
Yaani sisi tumeshaanza hapa sasa hizi ni mabalozi binafsi tunajiita. Tumeanza, yani kampeni ndio imeanza. Tuko moja kwa moja. Tunaendelea ya.
la kuambia Watanzania.
Tunawapenda sana, nataka niwashukuru jamani, Watanzania wametoa. Yaani sina cha kusema, yani sijui niwashukuru kwa kiwango gani, kwa sababu jinsi nilivyotoa maelezo kwamba jamani changeni, nilijua tu labda itakuwa kawaida. Lakini kila nikiamka message zinaingia, hela zinaingia, yani kila mtu ametoa kwa uwezo wake. Vitu hivi karibia nusu nzima ni Watanzania, nusu ndo sisi hapa timu. Nusu nzima ni Watanzania wametoa hivyo vitu na nusu ni sisi hapa. Yeah.